Kwa majina naitwa Omary Abasi Msonde, ndiye diwani wa kata ya Mbwewe kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kimsingi nimesikia kero mbalimbali zilizotolewa na vijana, lakini ninachoweza kusema katika eneo la mikopo ni kwamba serikali haina kawaida ya kutoa mikopo kwa mtu mmoja mmoja. Mikopo inatolewa kwa watu waliojiunga katika vikundi vilivyofuata utaratibu na vikasajiliwa kisheria katika halmashauri ya Chalinze na kupata hati kabla ya kupata mikopo, huku vikiainisha biashara ambayo inakwenda kufanyika kutokana na mikopo hiyo. Sisi kama madiwani wapya tulistushwa na swala la kwamba kuna karibu miezi 6 mikopo haijatoka. Lakini tulipokuwa katika kikao cha mwisho cha kamati ya elimu, afya na maji, katika kipengele cha maendeleo ya jamii, tulikutana na hoja kwamba halmashauri imebadili mfumo wa mikopo, kwamba kutoka katika kikundi kimoja kimoja sasa wanataka kutengeneza kikundi kimoja katika kila tarafa. Vinaitwa vikundi mkakati ili kuleta tija, kwa sababu vikundi vingi vilivyokuwa vinapewa mikopo havileti tija yoyote. Na vikundi hivyo vitakuwa vinapewa shilingi milioni 100, maana yake itakuwa ni vikundi 5 tu kwa halmashauri nzima ya Chalinze. Kimsingi tumeona huwezi kutengeneza kikundi chenye watu zaidi ya 100 au chenye watu zaidi ya 200 ili kuleta uwiano wa watu katika tarafa nzima. Kwa hiyo sisi kama madiwani tumewaambia wataalamu mpango huu hatuutaki, warudi tena kwenye maofisi yao wakafute huo mpango, na badala yake mpango urudi pale pale katika vikundi vidogo vidogo ili kuwafikia vijana na akina mama walio wengi na kuondoa malalamiko kama haya kuhusu masuala ya mikopo. Kwa upande wao vijana niwaambie tu kwamba wanachopaswa kwa sasa ni kuanza michakato ya kutengeneza huo mfumo wa vikundi ili ule utaratibu ukishabadilishwa, tukiingia kwenye mfumo wa vikundi, tusije sisi sasa tukaanza kutengeneza vikundi wakati wenzetu wanaanza kupata taratibu za mikopo. Naweza nikasema hivi. Umeme kwanza si jambo la halmashauri, ni jambo la serikali kuu. Kimsingi sisi kama wawakilishi wa wananchi, wajibu wetu ni kutoa taarifa kutoka katika kero zinazo. Kuhusu kero ya umeme, kimsingi umeme ni sera ya kitaifa, sio sera ya halmashauri. Wajibu wetu sisi kama wawakilishi wa wananchi ni kuchukua hizi taarifa kama kero kwenye maeneo yetu na kuziwasilisha kwa wahusika, na ambao sisi ni sehemu ya watu ambao tunawasimamia ndani ya halmashauri zetu. Kimsingi ninachofahamu mimi, tunao mradi wa awamu ya 3 ya REA, mradi ambao ni wa ujazilizo, utakwenda kupeleka umeme katika maeneo yote ambayo hayakupata umeme katika hatua ya awali. Na mradi huu unaanza hivi karibuni na ni mpango mkubwa sana wa serikali ambao serikali hii ya awamu ya 5 imeazimia mpaka itakapofikia mwaka 2023. Maana yake vijiji vyote na vitongoji vyote katika Tanzania vitakuwa vimefikiwa na umeme. Msukumo mkubwa tunaotaka kwenda kuufanya kwa sasa ni yale maeneo ambayo yameshafikiwa tayari na huduma za awali kwa maana ya minara na nyaya, lakini mpaka leo umeme bado hauwaki. Tutakwenda kuwahimiza wenzetu wa TANESCO tujue nini wanakwama kwa maana ya changamoto zinazowakabili ili kushindwa kukamilisha miradi hiyo, tuweze kusaidiana ili wenzetu hawa wapate umeme, kwa sababu wanajihisi kama wao wanaishi taifa jingine wakati wenzao wanapata umeme na wengine hawapati umeme. Pia vijana wakilalamika kuhusu shule ya msingi Mbwewe, ni ukweli usiopingika kwamba katika kata nzima ya Mbwewe, kama utafanya tathmini, ukipita katika shule ya msingi Mbwewe ambayo ndiyo makao makuu ya kata, utashangaa kuona shule chakavu ambayo haifanani kuitazama ndani ya macho yetu. Na mbaya zaidi, shule hiyo ipo pembezoni mwa barabara. Maana yake wasafiri wote wanaotumia barabara hii ya Chalinze Segera Tanga wakipita wanaona uchakavu huo. Sisi kama viongozi hatupendezwi na hali hiyo, na ndio maana tulikuwa na mkakati wa makusudi wa kuhakikisha kwamba tunafanya mabadiliko makubwa kutoka katika hali inayoonekana. Tunashindwa kufanya ukarabati mkubwa katika eneo linaloonekana kwa sababu shule hiyo inayoonekana kwa ubovu huo mkubwa ipo ndani ya eneo la hifadhi mpya ya barabara. Maana yake kufanya ukarabati ni kupoteza fedha za serikali bila sababu za msingi. Watulipo kwa sasa tumejielekeza katika kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu katika eneo la chini. Wenyewe wanafahamu kuna madarasa matatu ya room to read yamejengwa, na sasa hivi tunao mradi kabambe ambao tunakwenda kujenga vyumba vya 7 kwa wakati mmoja, na tayari vikao vimeshaanza kwenye vitongoji kuandaa wananchi kushiriki katika hilo zoezi, na tutakuja kwenye mikutano mikuu, tutawaambia wananchi mpango wetu na tutawaambia namna ambavyo tumejipanga kutekeleza mpango huo, na ni imani yangu.
Serikali kwa sasa imejikita katika utaratibu kwamba inapeleka fedha mahala ambapo wananchi tayari wameonyesha kwamba wana nia ya kutaka jambo fulani. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuanza kutengeneza maboma, kuamsha kadri nguvu za wananchi zitakapoishia. Tunaamini serikali itatukimbilia, na mimi kama mwakilishi wa wananchi nitaongeza nguvu katika kuyasemea maeneo hayo ili waje watushike mkono, kwa sababu shule ya msingi Mbwewe ni ukweli usiopingika, ni miongoni mwa shule zinazotia aibu katika maeneo yetu. Wengine wamezungumzia masuala ya barabara. Niungane nao kwamba barabara zetu hazina uhakika wa kupitika kwa muda wa kipindi chote cha mwaka. Unapofika wakati wa masika, tunakumbana na changamoto kubwa sana ya hizo barabara kupitika kwa wakati wote, na wakati mwingine barabara kufunga kabisa, kwa sababu kuna maeneo yana mito ambayo maji yakishajaa hakuna barabara nyingine mbadala ya kupita. Kama unavyofahamu, barabara zetu hizi za kawaida kwa sasa zimerejeshwa katika mamlaka ya barabara vijijini, maana yake TARURA. TARURA ni mfuko mdogo wa serikali ambao sisi kama halmashauri hatuna cha kuchangia, bali fedha zake zinatoka kwenye serikali kuu. Lakini kwa zile ambazo zinawezekana kwa gharama ndogo, tunao uwezo wa kutenga fungu dogo kwa ajili ya kufanya ukarabati mdogo kwenye maeneo hayo, ili fedha ziende zikafanye ukarabati, barabara hizo ziweze kupitika. Kwa barabara iliyosemwa hii ya Mbwewe Kikwazo, ni barabara ambayo huwezi kuitengeneza kwa fungu dogo la halmashauri. Ni lazima uwe na fedha ya kutosha, kwa sababu inahitaji madaraja mawili makubwa, kwa sababu ukianza tu hapa mwanzoni kuna daraja la mto Mzinge, lakini kabla hujaingia Kikwazo kuna daraja la mto Funduku. Ni maeneo ambayo yanahitaji fedha nyingi sana ili kutengeneza kiungo sasa stahiki cha barabara hiyo kutoka Mbwewe mpaka Kifuleta mpaka Pongwe kwa ujumla wake. Lakini kwa maana ile ya wakitoka Kikwazo kwenda Pongwe na kutoka Kikwazo kwenda Kifuleta, yenyewe ilishaingia kwenye mpango wa awali wa utengenezwaji, zimechongwa barabara, yametengenezwa madaraja, kwa sasa kwa kiasi fulani zinapitika. Kwa hiyo awamu inayokuja ni imani yangu tutawaelekeza wenzetu wa TARURA wajitahidi kufungua hii barabara ili iweze kupitika, sambamba na ile barabara ambayo imesemwa na mwenzetu wa Kweikonje kwamba imechongwa kutoka Miono na kuishia Masimbani. Tatizo sio kwamba Kweikonje hakuna watu, ama tatizo sio kwamba watu wa Kweikonje hawana maana zaidi ya watu wa Masimbani na Miono. Shida inayotukuta hapa ni ufinyu wa bajeti. Wakati mwingine bajeti inapokuwa ndogo, unalazimika kufanya kazi kulingana na fedha iliyokuwepo. Fedha iliyokuwepo kipindi hiko ndio imetuelekeza kufikia pale. Mimi ni imani yangu fedha ya awamu ya pili itakapoingia, hatuwezi kuanza tena Miono kwa maana ya kurejesha miundombinu ile iliyoonyesha kwamba kwa kiasi fulani imeanza kuharibika. Wajibu wetu kwanza ni kumalizia kwanza mpaka Kweikonje, lakini pia kuunga moja kwa moja mpaka kwenye kata ya Mbwewe ndani ya kijiji cha Mpaji, barabara ambayo inakwenda kukutana na barabara kubwa ya Chalinze Segera Tanga, ambayo itakuwa ni awamu ya pili sasa kutengenezwa hiyo barabara. Kimsingi swala la barabara ni swala ambalo huwezi ukalisema leo ukalitekeleza kesho. Niwaombe vijana wenzangu, niwaombe wananchi wawe wavumilivu. Sisi kama wawakilishi wao, kazi yetu ni kusema, na ninaamini kwa kuwa kusema ndiyo kazi yetu ya msingi ya siku zote, tutasikika na kero ya barabara itakwenda kuisha kabisa. Lakini katika eneo jingine nimesikia wananchi wakilalamika juu ya uwepo wa mtawanyiko mkubwa wa matakataka katika maeneo yetu. Lakini niseme tu kwamba sio eneo hili tu la Mbwewe ambalo limetajwa, lakini maeneo ya Kunduchi pia, hasa katika maeneo ya barabarani utakuta zipo takataka zimerundikana, na chini kule zipo pia takataka zimerundikana. Wajibu wangu mimi ni kuwakumbusha wenzangu wa vijiji kwamba hayo maeneo sio rafiki kwa ajili ya kuweka takataka. Wakumbuke sasa hivi tunaelekea katika msimu wa mvua. Mvua zikinyesha kwa wingi, zile takataka zitabebwa, na takataka kwa kawaida zinakwenda na mauchafu mengi, vinyesi na nini, vitu ambavyo vinaweza vikasababisha magonjwa ya mlipuko na kuleta shida kubwa katika maeneo yetu. Ni hoja ya msingi sana inayozingatia ubinadamu, kwa sababu inalenga kulinda afya zetu. Tutaichukua kwa umuhimu wa kipekee na tutaisisitiza kwa nguvu kubwa, na wasipotuelewa tutachukua hatua ngumu zaidi, ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua hao wanaoweka matakataka kwenye maeneo yetu. Mtu ambaye amesikika akitajwa, mimi ni mjomba wangu, na kwa kawaida nina tabia ya kujichukulia hatua mwenyewe. Asiponielewa nitamsukuma ndani, akitoka atatoka na akili nyingine. Lakini nikimalizia kwa eneo la maji kwa Makonde, ni kilio cha muda mrefu sana. Eneo lile limekaa mlimani kidogo. Ili maji yafike yanahitaji msukumo mkubwa, msukumo ambao hauwezi kutosha kwa huu wa kawaida unaotoka kwenye matenki yetu. Mimi mara baada ya kuapishwa nilikwenda katika eneo husika.
Kuona kwamba tunaweza tukafanyeje ili kupata udharura wa maji katika maeneo yale ili at least kupunguza kero za wananchi wetu hao. Nimejionea kwamba kizimba kimefika, maji yanasukumwa lakini hayafiki kwenye kile kizimba. Lakini jirani kuna bomba la mtu mmoja anaitwa Jackson Silungu. Nimewasiliana na yule bwana kwa sababu kwa kuwa bomba lake limefungwa na wataalamu wetu wa maji wameniambia wanao uwezo wa kuunganisha maji kutoka hapo na kupeleka kwenye kizimba cha serikali, wakaruhusu koki moja au mbili ziendelee kutoa maji. Basi nimewasiliana na yule bwana, anafanya tafakari ya kina. Mara atakapotukubalia, basi kazi itakuwa ndogo, kuchimba mtaro mfupi na kutandika mipira kwenda kuruhusu koki moja au mbili zitoke, na hiyo itakuwa tumepunguza kwa kiasi fulani kero katika kitongoji hiko kilichotajwa kwa Makonde.